Habari, karibuni tena. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza buttercream ya kupambia keki nyeupe kabisa bila kuweka rangi kama inavyoonekana hapo. Unahitaji kuwa na mahitaji muhimu. Kama wewe ni baker, unahitaji kuwa na mzani kama huo unavyoonekana hapo. Na nitatumia icing sugar ya nusu kilo, yani 500 gram, japo mimi sitaitumia yote, ila hiyo ndio pakti ya 500 gram. Hiyo hapo inasoma 507, lakini huwa ni 500. Hizi pakti ni za nusu. Kwa hiyo mimi nitatumia nusu. Kwa hiyo nitaweka chombo changu kwenye mzani, nitatoa uzito. Kwa hiyo nitatoa uzito wa hicho chombo hapo kwa kubonyeza hilo neno la mwisho limeandikwa tea ili ibaki sifuri. Ili nitakapoweka ile icing sugar yangu basi iweze kusoma gramu ambazo zinatakiwa katika hii recipe ya buttercream. Unaona hapo nitaanza kuweka icing sugar yangu na itaanza kusoma mpaka itakapofika 250, hapo ndo nitatoa, kwa sababu tumesema leo tunatengeneza ni nusu, sio nzima. Na kwa box moja ya icing sugar unaweza kutumia kimbo gramu 100, na kwa sababu mimi nitatumia nusu, kwa hiyo nitatumia gramu 50 za kimbo pamoja na gramu 250 za icing sugar. Kwa hiyo vipimo ni muhimu sana jamani kwenye kutengeneza hizi buttercream au kutengeneza keki au kitu chochote kinachohusiana na keki. Ni muhimu sana. Unaona hiyo ni kimbo, nitatumia kimbo kutengeneza hii buttercream. Nitaweka chombo hapo kama kawaida, nitatoa uzito wa chombo. Halafu sasa ndio nitaweka ile kimbo yangu. Gramu 50, unaona hapo ni 52. Kwa hiyo unatakiwa uweke 50, japo mimi niliacha tu hivyo, ila kikawaida kwa kipimo unatakiwa ufate kipimo cha 50. Basi kama hivyo, hapo tayari nilikuwa nimeshaandaa mahitaji yangu kama unavyoona, lakini pia kule kuna maji hayo hapo. Hayo ni maji tu ya kawaida ya kunywa. Utatumia vijiko viwili. Hicho ni kijiko cha kipimo, 1 tablespoon hiyo kijiko cha mezani, vile vijiko vya vipimo kwa ajili ya keki. Lakini pia utakuwa na ladha yoyote unayoipendelea. Mimi natumia bubblegum na vanilla. Basi utaanza utaweka ile kimbo yako kwenye mchanganyiko wa icing sugar, au unaweza ukaanza na kimbo ukaikoroga kidogo ikalainika, ndio ukaweka icing sugar, ukaweka maji. Hatua zote tu ziko sawa. Mimi huwa naanza na yoyote ile kama hivyo, nimeanza hivyo, nitaweka maji vijiko viwili, kimbo nitaweka na ladha kabisa. Kama hivyo. Basi baada ya hapo kitakachofuata utachukua mwiko wako, kwa sababu leo tumesema tunatengeneza na mwiko. Yaani hii ni emergency, ni njia ya emergency, dharura. Kama umeme umekatika, hauhitaji kutumia hand mixer, utatumia mwiko. Hii itakusaidia sana. Kama hivyo utaanza kuichanganya vizuri, na nikwambie tu hii buttercream haina utofauti wowote na ile buttercream ambayo utaitengeneza na hand mixer. Ila tu zingatia ikoroge vizuri, ichanganyike, iondoe particles zote, vibonge bonge vyote vitoke. Itakuwa nzuri na kwenye keki yako kipamba haitakusumbua hata kidogo. Kwa hiyo zingatia tu hivyo. Unaona hapo?
Kwa hiyo koroga hii buttercream yako bila kuchoka. Ukiona ni ngumu, ongeza maji kidogo kidogo tu kwenye kijiko ili uwe unaangalia uzito wake. Ikiwa nyepesi sana pia itakuwa sio nzuri, itakusumbua kwenye kupamba keki yako, na ikiwa nzito sana pia itakusumbua. Kwa hiyo hakikisha iko size ya kati ambayo itaweza kupamba keki yako vizuri kabisa. Unaona inavyoendelea kulainika kama hivyo. Kwa hiyo mimi niliona bado ngumu kidogo, nikaona niongeze maji kidogo tu kwenye kijiko, hata robo haikufika, nini kidogo tu, kwa sababu hii ni sukari na inanyonya maji. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye kuweka maji yasizidi. Unaona nafanya kama kuisonga hivi kama ugali ili ilainike, itoke yale mabonge bonge yote yatoke yale. Unaona itakuja kuwa smooth nzuri sana. Unaona kama hivyo. Yaani wewe jitahidi tu, mkono utauma ndiyo, lakini pambana tu kwa sababu upate buttercream yako nzuri na upambe keki yako vizuri. Unaona kama hivyo. Endelea tu Ikoroge, ikoroge mpaka itakapolainika. Unaona hivyo? Namna hiyo bila kuchoka. Mwiko unachosha, lakini inabidi uwe na njia mbadala. Sio umeme ukikatika tu basi ndio umeshashindwa kutengeneza buttercream. Hapana, hii ni njia rahisi, unaweza ukaitengeneza buttercream yako na ukapamba keki ya mteja wako. Kama unaangalia video hii na wewe ni mgeni hapa, please usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kwenye hii video ili tuendelee kujifunza zaidi. Na kwa wale wenyeji basi asanteni, endelea kuwa nami kwa video zote ninazoendelea kuposti hapa YouTube. Unaona buttercream yetu tayari iko hivyo, iko vizuri, ni laini nzuri sana. Ukipamba keki yako haiwezi kukusumbua. Unaona haidondoki, yani haidondoki, imeiva vizuri, nimeikoroga imeiva vizuri na haina shida kabisa. Jamani, jifunze kutengeneza hii buttercream, itakusaidia. Kwa wewe beka unayeanza, ni beginner, hauna vifaa au hauna mahitaji mengine ya keki, basi kwa kutengeneza buttercream fanya hivi, utatengeneza buttercream yako nzuri na utapamba keki nzuri kwa ajili ya mteja wako. Nawapenda sana jamani. Leo nitaka niwaletee kitu hiki hapa. Hii ni buttercream nyeupe kabisa, na hapo hatujatia rangi nyeupe, lakini ni nyeupe kabisa. Watu huwa wanauliza buttercream nyeupe inatokeaje? Unatumia tu Kimbo, unatumia na hiyo icing sugar. Hiyo ndio tip ya kupata buttercream nyeupe kama hauna rangi nyeupe. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, mwisho wa siku ilikuwa hivyo soft. So unaona ilivyo ni soft, ni soft sana. Yaani hata ukipamba keki yako ni unapeleka kitana tu kinaenda moja kwa moja, wala hakisumbui. Kama unavyoona hapo ilikuwa hivyo. Na hapo tulikuwa tumemaliza kutengeneza buttercream yetu. Tutasubiri sasa kwenda kuipamba kwenye keki yetu. Unaona? Kwa hiyo kama umeipenda video hii, jaribu kutengeneza hii buttercream na kuhakikishia utakuja kunishukuru, kwa sababu hii buttercream ni nzuri na haina utofauti wowote na buttercream ya kutengeneza na mashine. Kama unavyoiona hapo jamani, ni nzuri, ni soft. Ukimaliza utachukua hiyo spatula yako, utaikusanya vizuri, itakaa vizuri kama hivyo. Kama una container unaweza kuweka kwenye container yenye mfuniko ambao unabana, basi ukaiweka kwa ajili ya matumizi ya kupambia keki. Jamani, unaona ilivyo, ni nzuri sana. Karibuni sana.